Baadhi ya wakazi na viongozi kutoka kaunti ya Nandi wametaka Mfalme Charles III kutambua jamii ya Koitalel Samoei ambaye aliuawa na serikali ya wakoloni. Koitalel Samoei aliuawa kikatili pamoja na mawaziri wake huku kichwa chake kikipelekwa Uingereza. Wanaiomba serikali ya Uingereza kurudisha kichwa hicho na kuwafadhili elimu ya wana wao mbali na kuwapatia ajira wengine kama njia moja ya kulipa mateso ambayo wazazi wao walipitia mikononi mwa wabeberu.
We are requesting King Charles, if it is possible, we sit together and see how can they help Koitalel Samoei family, especially even to get for further studies in UK. Wapatie hata free scholarship, wapatie even employment in that place. Sasa hiyo ndio tunataka kurudiana sasa na family wa King Charles na the government of British, ndio watambue, ndio wale waliua Koitalel Samoei, ndio sasa the family of Koitalel Samoei can benefit from the scholarship, from the employment, and our national government can be able to talk to British government. Let us help Koitalel Samoei children to get free scholarship, to get employment in UK.
Should have a discussion around that particular issue so that if the colonialists who actually killed Mzee took the skull, they should be able to release the skull and bring it back so that these people can be rest assured and the family can be rest assured that the Mzee has rested.
We have forgotten the people who had the longest resistance, who are documented as having fought the British with crude weapons, with skill, without the use of guns, and they were able to actually resist for that long.
Zaidi ya watahiniwa 12,000 katika kaunti ya Kirinyaga leo wana